Karibu tena mtazamaji, na sasa tuangalie magazeti siku hii ya leo tarehe 24 mwezi wa 5 2015. Naanza na gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania nasema kwamba JK ataja sifa ya ziada ya rais ajaye, asema mgombea bora ni anayekubalika nje ya chama hicho, aonya makada milioni 6 hawafui dafu kwa wapiga kura milioni 27. Na hapa ni picha katuni ambayo inaonyesha harakati za kuelekea uchaguzi mkuu special zaidi kwa uraisi, ambapo ni vimbwanga mbalimbali ambavyo vimekuwa vikionyeshwa hapa kuhusiana na wagombea urais, nafasi ya urais kwa mwaka huu 2015. Na anasema kwamba Lowassa kujibu maswali magumu. Gazeti la Jambo Leo ukurasa wa mbele, wapambe wa wagombea CCM waanza kampeni, ni baada ya makada 6 kuwa huru, kura ya maoni fupa gumu. Chadema wawasha moto, ripoti maalum, maelfu ya Watanzania kuathirika kisaikolojia ni kutokana na kucheza mchezo wa kubeti. Gazeti la Zanzibar Leo, kiwanda cha sukari Mahonda kutanuliwa, jengo mashine mpya kufungwa, kamati ya shauri makamu wa rais apatiwe makazi, Rombo watumia kinyesi kutengeneza gongo. Na vile vile wajumbe wa BLW kutekeleza agizo la Wizara ya Fedha. Gazeti la Mzalendo ukurasa wa mbele asema kwamba uraisi hautatuyumbisha kusimamia misingi ya chama, asema JK. Kinondoni ya kubali iwe vipande vitano. Na vile vile mchakato katiba inayopendekezwa, hofu ya muda yaishtua kamati kuu. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, CCM yakataa katiba mpya, upinzani wa mtisha Kikwete, asema kupitishwa kwa CCM si kushinda, asema watamkata yeyote aliyevunja kanuni. Ni Chadema kila kona. Na vile vile JK amweka pabaya rais ajaye. Gazeti la Nipashe, CCM chagueni mtu anayeuzika na kukubalika, asema Kikwete, awaambia mkicheza imekula kwenu. Najitoa mhanga uchaguzi mkuu, asema Marando, hatma ya gurumo kesho. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele, Kikwete awatesa wasaka urais CCM, asema nizamu ya anayekubalika kuepuka hasira za wananchi, vinginevyo atabiri yaliyoikumba Canada kukikuta chama hicho. Makada 6 waliofutiwa adhabu wapasua vichwa chama chao. Wanajeshi JWTZ wazusha taharuki. Chadema yawapa wosia vijana wa uchaguzi mkuu 2015. Mtazamaji, sasa tuangalie gazeti hili la The Guardian ukurasa wa mbele asema kwamba upinzani wa hoji uwezo wa watendaji wa mashine za uandikishaji za kielektroniki BVR, huku ukisema kuwa kunahitajika wataalamu wa IT. Na habari picha hapa inaonyesha wanafunzi wa shule ya msingi ya Munguli kutoka jamii ya Wahadzabe ambao hivi sasa wamejengewa bweni, na hii ni kutoa motisha kwa jamii hiyo ambayo inaishi porini kuwa na maendeleo mazuri kimasomo. CCM iko gizani ni kuhusu kura ya maoni. Kamati kuu yaiagiza serikali kukaa pamoja na tume kutafuta mwafaka kura ya maoni ya katiba. Tukigezea kurasa za burudani na michezo, gazeti hili naanza na gazeti la The Guardian upande wa michezo, anasema kwamba Tambwe na Dida sasa wako huru ni baada ya kumaliza mkataba wao ligi kuu. Na vile vile timu ya taifa ya netball Taifa Queens imepanga kuondoka tarehe 26 Juni kuelekea kule Namibia katika mchezo wa kimataifa. Na vile vile timu ya Mtibwa Sugar yaanza kutafuta kocha mwingine msimu ujao pamoja na kuboresha benchi la ufundi. Gazeti la Majira michezo, Simba yasema hatuna presha na kocha. TFF yadai kutoridhishwa na matokeo ya Stars COSAFA. Nipashe uchaguzi Yanga Majaliwa. Mwambusi apinga usajili wageni 8 ligi kuu. Gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa michezo, Mtanzania aibeba Aspire Nou Camp.
Mchezaji chipukizi Mtanzania Abdunasir Aziz kushoto anaichezea timu ya Aspire Football Academy kituo cha Dakar nchini Senegal, alikuwa katika picha pamoja na wenzake. Na Taifa Stars warejea vichwa chini ni baada ya kula za uso. Gazeti la Mzalendo ukurasa wa michezo nasema kwamba Chanongo rasmi Yanga, na vilevile mwanamuziki Jennifer Lopez atambia urembo wake. Gazeti la Zanzibar Leo linasema kwamba KMKM yawaita Yanga mezani ni juu ya usajili wa Mwinyi. Hatuendi kushangaa minara ya taa yasema KVZ, na vilevile Shaba yayeyusha ngalawa za Malindi. Gazeti la Jambo Leo ukurasa wa michezo, Bendera atoa siri ya kipigo cha Stars, kamati TFF ya kutana Nuj kukaangwa, hilo ni swali. Na hapa ni washindi wa mashindano ya tuzo za watu 2015 wakiwa na tuzo zao baada ya kukabidhiwa juzi kwenye hoteli ya Hayati Kempinski. Gazeti la Mtanzania, Contino aingia rada za Stand United. Kagera kumnyakua kocha Prison. Na sasa tuangalie magazeti ya burudani na michezo. Naanza na gazeti la Star Sports ukurasa wa mbele nasema Yanga yapiga hodi TP Mazembe, utamkolea huo unaondoka, Simba yampa ulaji kocha Mkenya. Gazeti ukurasa nyuma gazeti linasema kwamba naondoka, Mourinho aanza kutafuta timu. Gazeti la Sports Starehe, usajili huu Yanga kiama chao, na vile vile Mbishi Noj atamtaka, nadhani ni kutokana na sakata hilo la watu kutoa maoni mbalimbali kuhusiana kwamba kocha huyo aondoke. Simba ya vunja vunja kikosi. Gazeti la Sports ukurasa wa mbele nasema kwamba beki wa Yanga awekewa ngumu, na vile vile sababu 10 zinazoifanya Baka kuimarika tena, azielezea Giggs. Geuzia kurasa nyuma gazeti hili linasema kwamba Mourinho sing'oki Chelsea. Bosi wa Chelsea Jose Mourinho amesema hakupendelea kuchagua kuondoka kwa mabingwa hao wa ligi kuu ya England, lakini anajiandaa kusimamia klabu nyingine nchini humo. Tuhitimishe kwa gazeti la Dimba nalo nasema kwamba Yanga mpya utaipenda, imejaa mafundi kila idara.